Motivate nyinyi kufanya shughuli kama hii?
Okay,
English ama Kiswahili yenye uko comfortable nayo.
sawa. Okay, kwa majina naitwa Stephen Kimuyu. Mimi ni chairperson wa Lamu Youth Forum ama kikundi cha vijana katika eneo hili la Lamu County. Na hili leo tumeweza kutembelea wanafunzi kutoka hapa shule ya Wiyoni Primary School ambapo tumewatembelea na sondo. Kama mlivyoona hapa, tuko na mradi ambao tulianzisha kama vijana kwa jamii. Na hii mradi tunaita Lamu Pad Drive, ambapo unapata tunawapatia watoto wa kike hizi visondo ili waweze kusoma na waweze kutulia kwa madarasa yao. Hii mradi tulianzia last year, ambapo saa hii tumeweza kutembea shule 5 na tumeweza kukutana watoto zaidi wa watoto 500 so far. Na tunahimiza jamii na wafadhili waweze kushikana pamoja tuweze kusaidiana, kwa sababu tumegundua kutokana na hili janga la corona watoto wengi wamekosa kutulia, wakati wengine hawana uwezo wa kupata hizi bidhaa, na wanapozikosa unapata wengi wao wanatoroka shule, wanakimbia mashule, unapata mtoto amekosa elimu kwa sababu ya kukosa hivyo. Kwa hivyo tunaomba jamii tushikane sisi wote tuweze kusaidia mtoto wa kike ili aweze kusoma. Na ninawashukuru sana vijana wenzangu wa Lamu Youth Forum kwa kufika mahali hapa na kushikana mkono pamoja na kusaidia wasichana. Asante.
Pengine Bwana Chairman, ni jambo gani ambalo lilikuvutia nyinyi kama kikundi kuweza kushikwa na moyo wa kusaidia wasichana kama hawa?
Okay, tulipokaa chini kama kikundi tuliangalia tukaona mtoto wa msichana anateseka sana inapofika ni wakati wake wa kupata hedhi, kwa sababu hili jambo lina changamoto zaidi. Unapata mtoto hana ujasiri wa kuambia mwalimu ama mzazi pale nyumbani. So tukaona ni vizuri tuanze kuingiliana na wao na tuanze kuwaelimisha zaidi kuhusu hizi bidhaa ili waweze kuwa wanapata ile ujasiri wa kujieleza wakati mtoto ako kwa hali kama hiyo, na anapoeleweka ataweza kusaidika.
Katika siku zijazo, mnaona kikundi mtaweza kuwafikia ama mnanuia kuwafikia wasichana kiasi gani katika Lamu County? Manake hapa ni Lamu peke yake, kuna pande za Witu, Mpeketoni na pande za Faza, Kiunga.
Yeah.
Mnapanga vipi yani?
Okay, katika Lamu County shule za primary zile ziko ni shule zaidi wa 150 ambapo idadi ya wanafunzi ni zaidi wa 5,000. Na sisi kama Lamu Youth Forum tunajitahidi sana kufikia hao wanafunzi wote mahali walipo na waweze kusaidika na hiyo mradi wetu wa Lamu Youth Pad Drive. Yes.
So far labda kuna wafadhili, serikali na come through. Mnajikimu vipi kuweza kusaidia wasichana kama hawa?
So far hatujapata mfadhili wowote. Ni sisi vijana kutokana kwa mifuko yetu tu tunatoa ile kidogo tuko nacho, tunaweza kuwasaidia, lakini hatujapata ufadhili wowote kufikia saa hii.
Okay.
Yeah.
Pengine okay, so mmekuwa mkichanga nyinyi wenyewe kuweza.
Yes, tumekuwa tukichanga sisi wenyewe ili tuweze kufikisha idadi ya kupata zile visondo na kuwapelekea shuleni.
Ungependa kuomba maybe viongozi wa mashirika na labda county ama national government, ni ombi lenu kwao ni gani?
Tungependa kuomba sana both the national and county government na viongozi wote, especially viongozi wa wamama na pia wa wababa walio katika Lamu County na walio katika other counties na national government waweze kutusaidia, waweze kusimama na sisi, kwa sababu hii ni mradi ambao unapata si rahisi kupata mahali pengine. Na pia tunaomba jamii, tunaomba kaunti zingine kama wanaweza kuanzisha mradi kama huyu na kuangalia sana sana mtoto wa kike, inaweza kuwa ni jambo la busara sana katika jamii.
Shukran sana Chairman. Pengine tungepata
Okay, asante.